Chama cha Wamiliki wa Malori Tanzania TATOA wakishirikiana na Shirika la Bima la Taifa NIC imewachukua miaka 8 kurejesha tabasamu kwa wamiliki wa malori yaliyoteketea kwa moto eneo la Kasumbalesa nchini Congo. Malori 36 yaliteketea. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa TATOA Elias Lukumay amesema baada ya vuta nikuvute ya miaka 8 wamefanikiwa kulipa kifuta machozi kwa malori 22. Aidha, ametoa wito kwa wamiliki wa malori kujiwekea tabia ya kukata bima pamoja na Comesa ili tatizo linapotokea waweze kupatiwa stahiki zao, kwani baadhi ya malori yaliyoungua Kasumbalesa hayajalipwa stahiki zao baada ya kukosa sifa.
Tuna furaha kubwa sana kuwaita nyinyi kuja kuzungumza na nyinyi. Na jambo lililotuleta hapa ni jambo moja tu la msingi sana. Takriban miaka 8 iliyopita, Watanzania wenzetu wamiliki wa malori waliunguliwa na magari sehemu inaitwa Whisky pale Kasumbalesa. Magari yale yaliungua kutokana na moto uliozuka kwenye parking.
Hiyo parking ni ya magari ya nchi tofauti tofauti, kwa hiyo sio magari ya kutoka Tanzania peke yake. Kwa magari yaliyoungua pale yalikuwa zaidi ya 100, lakini kwa magari ya Watanzania ambayo kidogo tunaweza tukakumbuka ni kama 36.
Sisi leo tunafanya compensation kwa magari 22 yaliyopata changamoto pale Whisky. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tumejifunza, nao tunajua NIC wako wapi, lakini tunapata imani kwamba tukipata changamoto uwekezaji uliofanya au insurance uliofanya haijaenda bure. Mimi nimefurahi sana, mtu mmoja amesema si stahiki sahihi lakini si haba. Umeelewa? Kuliko ingekuwa zero kabisa.
Majina anaitwa Eva Joseph Mkomba, ni mwakilishi wa kampuni ya Vigu Trading Company Limited. Sisi ni mojawapo wa wahanga kwenye ajali iliyotokea Whisky karibu miaka 8, tunaenda mwaka wa 9 sasa hivi. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Pia tunaishukuru TATOA sana kwa bidii zao walizozifanya tangu kipindi hicho.
Sisi kwa niaba ya matransporta wenzetu leo tumefurahi na tumefarijika kwa kile kidogo ambacho kimepatikana, japokuwa sio fidia halisi, lakini hii inaonyesha namna gani ambavyo NIC wameweza kusimamia.
Kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria za Comesa ni kwamba ikitokea janga lolote, kwa sababu ni issue za kinchi, utaratibu wa kufuatilia au kuchakata madai unafanyika kwenye nchi ambayo ajali au janga lile limetokea. Sasa kwa muktadha huu, maana yake ni kwamba shughuli hii au changamoto hii ilitakiwa itatuliwe kwenye nchi ambako hili tatizo lilitokea, na hapo ndo kulipoleta shida sasa ya kufanya hii claim au hili dai lichukue muda mrefu.